Tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako. Inuka, inuka, jitie nguvu, simama.
Leo nimeingia JCM Kisima cha Baraka. This is a declaration of faith. Are we together? Sema, kwa sababu ya kile kitendo nimefanyia familia ya kina Kaluma. Sema, katika familia yangu hakutaingia ugonjwa utakaotufanya maskini.
Katika familia yangu hautaingia ugonjwa utakaotufanya maskini. Amen.
Hey. Sema, leo hii
Leo hii
mimi, I want you to do a declaration of faith.
mimi,
Sema, mimi kama miguu yangu imekanyaga hapa,
kama miguu yangu imekanyaga hapa,
mahali wazazi wangu hawakufika, mimi nitafika.
Mahali wazazi wangu hawakufika, nitafika.
Sema, kile hawajafanikiwa kuleta,
Kile hawajafanikiwa kuleta, Mimi nitakileta.
mimi nitakileta. Sema, Mungu atabariki mikono hii yangu, na nina imani ya kwamba kupitia mimi something is about to happen in my life.
Mungu atabariki mikono hii yangu, na nina imani ya kwamba kupitia mimi something is about to happen in my life.
Hallelujah.
Amen.
Now listen to this. I want us to put the house of the Lord in order. We are here for thanksgiving. We are here for prayer. And we are here to totally change the situation of Kaluma family forever. Amen. Tuko hapa kwa sababu ya mambo mangapi? Amen. La pili, tuko hapa kwa sababu mnajua JCM ni kanisa linalohubiri huruma na utu. Na kwa sababu ya kuja hapa, ninaomba ndugu zangu mtupe nafasi ili jambo ambalo mlianzisha kwa upendo tulifanyie hapa kwa upendo, ya kwamba kuanzia leo familia ya kina Kaluma haitarudi katika umaskini tena. We are Kenyans for, we are Kenyans for. Kwa hivyo ningetaka kuomba kwa dakika chache zinazofuata. Ningetaka kuomba ndugu zangu walio hapa, nataka kuomba tu tuwe na utulivu wa kutosha, na pia ningependa kuomba wale ambao wako pale nyuma. Hapa ni kwetu sote, tunatoshea sote, na muwe mnafanya, msinichoche kila Sunday kukuange hivi. Amen. Kwa hivyo wakati huu, listen to me and listen to me well. Life is spiritual.
And there are things which we should align them spiritually. Kuna mambo ambayo lazima tuyatengeneze kiroho. Na siku ya leo kiini cha watoto wetu kuja hapa, kiini cha watoto wetu kuja hapa ni kwamba tusimamishe ombi ya kwamba Kenya will be safe for a young person to exist. That our young people, that in our nation, we are opening up today a breakthrough that in our nation there shall be abundance of opportunity for our young people. Hallelujah. Number three. The reason into why I agreed that you come here, it is for our youths to retrace their direction into the destiny. Hallelujah. And now, because our young people have decided, wacha niwaambie kitu kimoja na mtulie, sawa sawa. Kama kuna kitu cha maana kimefanyika ni kuona vijana wetu sasa mumejua njia. Na hiyo njia ni hii. Mnanisikiza? Hiyo njia ni hii. Number one, you cannot do it without God. Our nation cannot stand without God. Our families cannot stand without God. Na kwa sababu mmekubali kurudi katika nyumba ya Mungu, Baba yetu wa mbinguni atawasimamisha. Now listen. Now listen. Another thing. Mnaweza keti, walio na mahali pa kuketi. Nitawapanga. Mimi ni baba yenu, nitawapanga, sawa? Haya, ningependa kuomba. Haya, kidogo. Ningependa kuomba kidogo. Walio upande huu. Walio upande huu. Amen. Kwa sababu kanisa letu limekuwa ndogo leo, muniwie radhi. Walio upande huu tutatumia hii screen ndio hawa ndugu zetu wasimame tu mahali walipo. Sawa sawa. Tujaribu kutumia hiyo screen na hii nyingine. Are we together? Haya, Sasa sikilizeni. Sikilizeni hapa. Number 2. Amen. Mimi sitawaweka sana. Leo hakuna mambo mingi. Leo ni kubadilisha maisha ya hii familia. Are we together?